Na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ndio.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Mungu akaotesha mfalme sanamu kubwa yenye kutisha, yenye kichwa cha dhahabu ndicho hicho hapo.
kifua na mikono yake ni ya fedha,
Kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha, alafu
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
tumbo na viuno vya sanamu ilikuwa ni shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma kama vile mnaona,
miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya chuma na nusu ya udongo.
na nyayo ama vidole 10 Mungu akaonyesha zilikuwa zimechanganyika, nusu chuma na nusu udongo. Alafu
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake
jiwe likaja likiwa limetengenezwa, lakini sio kwa mikono ya binadamu, likiwa limelenga sanamu vidole, likapiga sanamu miguu.
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Ndio, ndio,
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja,
ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha, yaani jiwe likaja likapiga hiyo sanamu kuanzia vidole mpaka kichwa, na likaivunjavunja pamoja.
vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Alafu
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
upepo ukaja ukapeperusha hiyo sanamu iliyovunjavunjwa na jiwe, na haikuonekana tena.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa,
Biblia inasema kama vile unavyoona, na hilo jiwe lilipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa,
likaijaza dunia yote.
likajaza dunia yote. Swali, hii sanamu inasimamia nini? Kichwa cha dhahabu ni nini? Kifua na mikono ya fedha ni nini? Tumbo na viuno vya shaba ni nini? Miguu ya chuma ni nini? Vidole 10 ambavyo vilikuwa vimechanganyika, nusu chuma nusu udongo ni nini? Na hili jiwe lilikuja likapiga sanamu kuanzia vidole mpaka kichwa, likavunjavunja na likafunika dunia nzima. Hilo jiwe ni nini? Endelea mstari Danieli 2:36.
Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ndio, ndio.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
Danieli anaambia mfalme, wewe mfalme ndiye mfalme wa wafalme wote.
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako,
Ndio, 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 ndio. Na Danieli akaambia mfalme, sikia, wanyama wote na ndege wa angani wako chini yako. Kwa hiyo ni mfalme alitawala dunia yote ya wakati huo. Akaambiwaje msomi?
naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Alimiliki juu ya wote. Kwa hivyo
Wewe ukichwa kile cha dhahabu.
angalia pale, akaambiwa wewe ukichwa kile cha dhahabu. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu kinasimamia nini? Kichwa cha dhahabu kinasimamia mfalme Nebukadneza na utawala wake waliokuwa unatawala dunia yote ya wakati huo. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu kinawakilisha mfalme Nebukadneza na utawala wake, serikali yake iliyotawala dunia yote ya wakati huo. Alafu kifua na mikono ya fedha ni nini? Twende.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Angalia, angalia. Kifua na mikono ya fedha ni nini? Anaambiwa hivi, na baadhi ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Kwa hivyo kifua na mikono ya fedha ni ufalme wa pili, serikali ya pili kutokea kutawala dunia yote baada ya ufalme wa Nebukadneza, baada ya utawala wa Nebukadneza. Alafu
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba
angalia, tuliambiwa tumbo na viuno ni vya shaba. Maana ya shaba ni nini? Soma.
utakaoitawala dunia yote,
Na ufalme mwingine wa shaba utakaoitawala dunia yote. Kwa hivyo tumbo na viuno vya shaba ni ufalme wa tatu kutawala dunia yote. Alafu miguu ya chuma ni nini? Endelea.
na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Oh, akaonyeshwa ufalme wa nne kutawala dunia utakuwa na nguvu kama za chuma, ukalinganishwa na miguu ya chuma. Ulionekana ufalme wa nne utakuwa na nguvu kama za chuma. Na vidole 10 ni nini? Ehe.
Inasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma,
Akaambiwa sikia, vile uliona nyayo ama vidole 10 Zilikuwa zimechanganyika udongo na chuma. Maana yake ni nini?
Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Akaambiwa ufalme huu wa nne, ufalme huu wa nne wa miguu ya chuma utafika wakati ugawanyike, zitokee serikali nyingi, falme nyingi. Ndio maana ya vidole. Na ndivyo ilivyo hata siku za leo. Tunaishi wakati dunia haitawaliwi na ufalme moja, haitawaliwi na serikali moja kama zamani. Dunia inatawaliwa na falme nyingi, serikali nyingi, na ndio maana ya vidole, falme nyingi kutawala dunia. Swali, wakati wa falme nyingi, jiwe lilionekana likija likapiga sanamu na likaivunja na likafunika dunia yote. Hilo jiwe ni nini? Mstari wa 44.
Na katika siku za wafalme hao
Angalia, na katika siku za wafalme hao, wafalme gani? Wafalme wa vidole, serikali nyingi.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
Biblia inasema wakati wa wafalme wengi kama vile wanatawala dunia leo, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
na hakuna mwingine ataruhusiwa atawale ufalme wa Mungu isipokuwa ni Yesu peke yake.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
Ndio hili jiwe lilipiga hiyo sanamu likaivunjavunja na likaiharibu. Ni ufalme wa Mungu. Hawa watoto wale watumishi, angalieni hao watoto hao. Unajua hawa watoto wanapiga, wanaanza kurusha hii, alafu wanaweza kanyangiwa hapa. Wewe watoto toka karibu hapa. Wakuje pande hiyo. Ama wakae na huko. Na wasicheze na hii kagoto ya wenyewe. Watoto mwache kutupa mawe. Vijana shughulikieni idara. Wakae kando hapo na wakae kwa utaratibu. Biblia inasema na katika siku, mstari wa 44 Danieli 2.
Na katika siku za wafalme hao
Biblia inasema na katika siku za wafalme hao. Wafalme gani? Serikali nyingi, vidole, vidole. Ndio maana tuliambiwa jiwe lilikuja likiwa limelenga vidole. Maana yake ni nini? Soma.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme hauangamizwa. Kwa hivyo hili jiwe ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Yesu ambao karibuni Yesu anarudi. Wakati dunia inatawaliwa serikali nyingi, Yesu anarudi. Alafu
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
hakuna mwingine ataruhusiwa atawale katika ufalme wa Yesu, ila ni yeye pekee atakuwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Alafu kwa hivyo vile jiwe, angalia, lilipiga sanamu likavunja na likajaa dunia nzima. Ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Yesu unakuja kumaliza falme za dunia, na ufalme wa Yesu usimame milele na milele. Kwa hivyo tunaishi wakati wa vidole, wakati wa serikali nyingi. Karibuni kunatazamia kuja kwa jiwe, kuja kwa Yesu amalize serikali za dunia na atawale milele. Yesu achukua watakatifu mbinguni na asimamishe ufalme wa milele. Sasa swali, mtumishi, tuliona mpaka hapo.
Naam.
Nebukadneza ameambiwa wewe ukichwa cha dhahabu. Nebukadneza alitawala ufalme gani? Wewe toto wewe. Basi chukua hiyo uende nayo pande hiyo. Wengine kaeni hapa, watoto wasikuja hapa. Nebukadneza alitawala ufalme gani? Danieli 1 fungu la kwanza.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Nebukadneza ambaye aliambiwa wewe ukichwa kile cha dhahabu alitawala ufalme gani?
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Oh, angalia. Jana tukaona Nebukadneza alitawala ufalme wa Babeli. Ndicho hiki kichwa cha dhahabu, serikali ya kwanza kuanzishwa duniani. Tuliangalia jana, inaitwa serikali ya Babeli, Babylon. Na hii serikali ya Babeli jana tukaangalia ilianzishwa na nani? Jana tukasoma Mwanzo 10 mstari wa 10, tukaona serikali ya Babeli ilianzishwa na huyu mtu anaitwa Nimrod. Ndio huyu tulisoma Mwanzo 10:10. Huyu ndiye mwanaume wa kwanza duniani kuanzisha serikali, kukusanya watu kama taifa.
Na akaanzisha serikali ya kwanza duniani inaitwa Babeli. Serikali ya Babeli ilikuwa gani? Jana tuliona ilikuwa ni Babeli ya mnara, Babeli ya ghorofa ya mnara, the Tower of Babeli, Babeli ya mjengo. Nimrod tuliona jana Mwanzo 11 aliambia watu hakuna kutawanyika, wajenge mnara na kilele chake kiende mbinguni, wajifanyie jina ili wasije wakatawanyika. Mungu alikuwa amesema wakati wa Nuhu, baada ya kuokoa kutoka kwa safina wakati wa gharika, akawaambia wazaane na wasambae, watawanyike, wajaze dunia. Lakini Nimrod alipotokea katika uzao wa Amu, Amu ni mtoto wa Nuhu aliyeona uchi wa baba yake Nuhu, Nuhu akamlaani. Kizazi cha laana kikaanza kupitia kwa Amu, mtoto wa Nuhu, na ndiye alizaa mtu tuliona anaitwa Kushi. Kushi tukaona hiyo Mwanzo 10 fungu la 6. Kushi akazaa Nimrodi. Katika kizazi kimelaaniwa ndio kulitokea mwasi mwingine ambaye aliongoza dunia kukiuka amri ya Mungu, kwenda kinyume cha agizo la Mungu. Badala ya watu watawanyike vile Mungu alikuwa ameambia kina Nuhu, Nimrod alipotokea akamwambia tutawanyiki, tunajenga mnara, ndio huo unaita the Tower of Babel uliokuwa katika pleni ya Shinari pale. Hiyo ni Mwanzo 10 fungu la 8 mpaka 10. Akawaambia tujenge mnara, hiyo ni Mwanzo 11 kuanzia 1. Wakajenga mnara wasitawanyike. Mungu akaona watu hata watawanyika, akashuka akachafua lugha, tuliona jana. Na hapo ndipo makabila yalitokea. Kabila zote za dunia, mataifa, lugha zote zinazozungumzwa duniani zilitokea katika mnara wa Babeli. Serikali ya kwanza ya Nimrod, Babeli ya kwanza ilikuwa ni ya mnara, ilikuwa ni Babeli ya ghorofa. Walikuwa wanajenga ili wasitawanyike. Mungu akashuka akachafua lugha, mjengo haukuendelea, makabila mengi yakatokea kama vile yalivyo leo, na watu wakatawanyika, kusudi la Mungu likatimia. Wababeli hawa, serikali ya Babeli ilikuja ikaendelezwa na nani? Katika hiyo hiyo nchi ya Shinari na mfalme Nebukadneza. Wakati Nebukadneza alikuwa anatawala, yeye ndiye aliendeleza. Angalia, wacha upate pointi hapa. Mtumishi, soma Danieli 1:1.
Naam, inasema
Ngoja kwanza ili waelewe vizuri.
kabisa Mwanzo
Mwanzo 10:10. Babeli ya kwanza ilijengwa nchi ya Shinari. Babeli ya pili ya mfalme Nebukadneza, King Nebukadneza, ambaye ndiye tunasoma habari zake, aliyeoteshwa ndoto akafunua historia ya dunia, alijenga pale pale Babeli ya kwanza ilikuwa, ndiye aliendeleza ile Babeli ya kwanza. Soma tusikie, tuthibitishe. Mwanzo 10:10.
inasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Anza fungu la 8 ili waelewe ni mambo ya Nimrod.
Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Ndio.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli
Hebu sikia, mwanzo wa ufalme wa Nimrod ulikuwa ni Babeli.
na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Angalia, ilikuwa katika in the plain of Shinar, katika nchi ya Shinari. Hapa ndiye alijenga Babeli. Kwa hivyo Babeli ya kwanza ya mnara ilijengwa na Nimrod nchi ya Shinari. Swali, Babeli ya pili ya Nebukadneza ilijengwa wapi? Nebukadneza ndiye aliendeleza hii Babeli ilipokomeshwa na Mungu wakati alichafua lugha, Babeli ya mnara ikakomeshwa, iliendelezwa na King Nebukadneza. Danieli 1:1.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Ndio Nebukadneza anatokea miaka ya 605 BC kabla ya Yesu kuzaliwa, ndiye anaendeleza hiyo Babeli. Hebu sikia alijenga wapi? Twende.
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Ndio.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya Mungu vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Ndio. Shika Kiswahili hicho. Nebukadneza alikuwa amejenga nchi yake ya Babeli wapi? Nchi ya Shinari. Mahali Babeli ya kwanza ilikuwa ya Nimrod, nchi ya Shinari.
Ndiyo Babeli ya pili ilijengwa na Nebukadneza mwaka wa 605 BC, akaijenga nchi ya Shinari. Yeye ndiye aliendeleza ile Babeli ya kwanza ya Nimrod ilipokomeshwa na Mungu mwaka wa 605, na ni wakati huo Nebukadneza alipojenga hiyo Babeli ya pili, sasa ndio Mungu akamuotesha ile ndoto ya kumwonyesha vile serikali zitatokea mpaka mwisho wa dunia. Angalia, jana tuliona Nebukadneza huyu alipoambiwa yeye ni kichwa cha dhahabu, tuliona jana vile alisimamisha sanamu ya dhahabu na akalazimisha watu wache waabudu sanamu. Wayahudi watatu wakakataa, Shadraki, Meshaki na Abednego. Jana tuliona walikataa kuabudu sanamu, wakatupwa wapi? Angalia, tuliona jana wakatupwa katika tanuru la moto, lakini Yesu akawaokoa. Mwana wa Mungu akaingia ndani na akawaokoa. Hayo yote tuliona jana. Babeli ndio ilileta mambo ya masanamu. Hiyo ndio mambo tulimalizia jana. Tukaona ibada ya sanamu ni ililetwa na Wababeli. Na sanamu ni nini? Ni vitu ambavyo vimechongwa kwa mikono ya binadamu. Ni labda ni chuma imeyeyushwa, ama ni miti imechongwa, ama ni mawe yamechongwa kama haya. Hizo ndio sanamu. Hii ilikuwa ni ibada ya Babeli. Angalia, Wababeli ndio walileta hii mambo ya masanamu. Watu wanabeba masanamu, wameweka kwenye nyumba za ibada, wengine kwenye mikufu ya shingo kama huyu mzee kwenye mikufu ya shingo, wengine wanabeba kwa mabega. Masanamu yamewekwa kila mahali, masanamu, na watu wanainamia sanamu. Kuvunja amri ya Mungu ya pili ililetwa na Wababeli. Angalia, ndio hiyo tabia inaendelea hata leo. Tuliona jana watu wanapigia masanamu magoti na kuinamia masanamu. Vitu vina macho havioni, mikono haishiki, miguu haiendi. Tukaona hizo ndio sanamu, na Mungu ametuambia tusiabudu sanamu. Amri ya pili, tusichonge sanamu na tusisujudie. Lakini Babeli ilileta masanamu, Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa, wakatupwa ndani ya moto, Yesu akaokoa. Sasa angalia, tunapiga hatua nyingine. Masanamu ndio haya, ukiona kila sanamu ukiona ukumbuke Babeli. Chimbuko la masanamu hata mashuleni. Shule hizi zinaweka masanamu, watoto wanaenda kupigia masanamu magoti. Hii ni tamaduni za Babeli. Huu ni upagani unaendelezwa mashuleni mpaka leo, na watu wengi hata leo wanapeleka watoto kwenye shule kama hizi bila kujua hapa anayekalia, tutakuja kuona tukiendelea, ni Ibilisi. Ibilisi hapo Babeli, upagani. Angalia sasa, ufalme wa Babeli ulimalizwaje? Wababeli walikuwa na vitu ya ajabu. Angalia hapa, hizi zile katika maajabu saba ya dunia, the seven wonders za dunia, mojawapo ya maajabu ya dunia inaitwa Hanging Gardens of Babylon. Hanging Gardens, yaani Nebukadneza alikuwa amejenga Babeli kwa dhahabu. Dhahabu ilikuwa sio shida, na tena vitu vya thamani, na sio hiyo peke yake, alikuwa na mashamba yananing'inia kwa ukuta. Angalia, angalia nyumba zinajengwa na mashamba yalikuwa juu, zinaitwa Hanging Gardens of Babylon. Wababeli walikuwa wamejenga kwa njia ya ajabu sana, na kwenye nyumba zao walikuwa wameweka hata mashamba. Nebukadneza alikuwa na hekima, na ndio katika maajabu saba ya dunia hata leo. Wale mnasimu enda Google utaona The Hanging Gardens of Babylon. Hii ni moja ya maajabu saba ya dunia, mashamba juu ya manyumba Nebukadneza alifanya. Danieli 4. Babeli ilimalizwaje? Jambo la kwanza, kiburi. Nebukadneza huyu kwa vile alikuwa amejenga Babeli kwa kifahari, Danieli 4 fungu la 28, akaanza kujivuna vile yeye ni mkubwa. Yaani King Nebukadneza akajivuna na kuambia Mungu, akamuondoa kwenye mamlaka, akaenda msituni miaka 7. Ndiye huyo hapa, ndiye huyo hapo, 7 years. Mfalme Nebukadneza kwa kiburi chake kutotambua Mungu wa mbinguni, kutoheshimu Mungu, kiburi chake na ubinafsi, kama vile zimejaa dunia ya leo, viburi na ubinafsi ilifanya Nebukadneza ndiye huyu mfalme aende kula nyasi miaka 7 porini. Soma Biblia.
Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza.
Ndio huyo sasa.
Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli.
Ndio huyo Nebukadneza. Angalia, ndio huyu anatembea katika chumba Babeli. Anaangalia Babeli vile ilikuwa imejengwa na dhahabu na mashamba yananing'inia. Nchi ya kifahari. Soma.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi,
Mfalme akasema hivi. Hebu sikia kiburi na ubinafsi. Hakuna kutambua Mungu. Akasema huu mji si ni mimi nimejenga.
uwe kao langu la kifalme
Ati huu mji utakuwa kao langu la kifalme. Yaani utukufu wake. Hakuna Mungu hapo, ni yeye.
kwa uwezo wa nguvu zangu,
Hebu sikia, anasema nimejenga hii Babeli kwa uwezo wa nguvu zangu.
ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Ndio.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywani cha mfalme,
Hebu sikia, wakati alikuwa anajikuna kiburi kama vile wengine wana viburi kwa sababu ya kufanikiwa kwa njia moja ama nyingine, viburi vinatangulia maanguko, kama vile Biblia inasema alipojiinua hivyo, sikia vile alifanywa.
sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema,
Sauti ilitoka mbinguni ikamwambia mfalme hivi,
Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya ya unayoambiwa wewe,
Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe.
ufalme huu umeondoka kwako,
Aliambiwa hii serikali si yako tena, kuanzia leo imeondoka,
nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
utafukuzwa mbali na wanadamu. Wewe unaenda kuishi na wanyama porini, msituni, mapangoni.
Utalishwa majani kama ng'ombe,
Wewe mfalme Nebukadneza unatawala dunia na kiburi chako hiki, unaenda kula majani kama ng'ombe
na nyakati saba zitapita juu yako,
mpaka miaka 7 ipite ukiwa porini.
hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu,
Na ni kwa nini aende miaka 7? Mpaka atambue kuna aliye juu na ndiye anatawala. Yeye ndiye anapea watu uwezo, yeye ndiye anapatia watu hekima, yeye ndiye anapatia watu mali, aliye juu ambaye ni Mungu. Soma.
naye humpa amtakaye
Na Mungu ndiye anapatia mtu yote anayemtaka.
awaye yote.
Ndio.
Saa hiyo hiyo jambo hiyo likatimizwa,
Hebu sikia ndugu zangu, dada zangu, saa hiyo hiyo hilo jambo aliloambiwa na sauti kutoka mbinguni likatimia kwake.
likampata Nebukadneza.
Alafu
Alifukizwa mbali na wanadamu,
akaenda mbali na wanadamu, ndiye huyu,
akala majani kama ng'ombe,
akala majani kama ng'ombe, ndiye huyu,
na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni,
mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni.
hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai,
Ndio hizi nywele zikawa kama manyoya ya tai
na kucha zake kama kucha za ndege.
na kucha zake kama za ndege. Huyo ndiye anaitwa Mungu. Anashusha watu, hata wafalme wenye viburi kama Nebukadneza. Akaenda huko mpaka miaka 7 ikaisha. Baadaye nani alikuja kutawala Babeli, mtumishi? Angalia hapa sasa. Kijana yake aliyeitwa Belshaza akaja kutawala. Danieli 5:1. Huyu kijana ndiye alifanya maajabu na akafanya Babeli imalizwe kabisa kabisa, kichwa cha dhahabu kikamalizwa na kifua na mikono ya fedha ikaja kutawala. Babeli ilimalizwa kabisa kwa sababu ya huyu kijana wa Nebukadneza. Alifanya nini? Danieli 5:1.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa,
Kijana Belshaza akiwa mfalme akaandaa karamu kubwa. Alafu
akanywa divai mbele ya 1000 hao.
na Biblia inasema kwenye hiyo karamu kulikuwa na divai ama pombe, kama vile watu wengi wanapenda pombe. Hata kwenye karamu na maharusi watu wanakunywa pombe. Twende.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Wakati kijana alionja divai, hebu sikia kwanza, karamu ilikuwa na vikombe vyake walivyokuwa wanavitumia, lakini huyu kijana Belshaza akiwa mfalme wa Babeli akaonja divai. Kuonja pombe, ubaya wa kuonja pombe ni nini? Sikia, soma.
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu.
Hebu sikia, alipoonja pombe akili ikaharibika. Pombe inaharibu akili.
Biblia inasema akaagiza vikombe vya Mungu vya kanisa. Baba yake Nebukadneza alikuwa ametoa Yerusalemu, akasema hizo vikombe viletwe.
Ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Hebu sikia, kwa nini aagize vikombe vya Mungu vya kanisa? Ili vinywe pombe. Hiyo ndio ilifanya Babeli ikamalizwa. Yaani Belshaza kuonja pombe akalewa, akaagiza vikombe vya Mungu vya kanisa viletwe wakunywe pombe. Pombe inaharibu akili, tutaona. Seremka.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vile vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu.
Wameleta vikombe, vimeletwa. Alafu
Na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake
hebu sikia, mfalme na wakuu wake na masuria wake wakafanyaje?
wakavinywea.
Yaani wanakunywa pombe wakiwa wameshika vikombe vya Mungu. Wameweka vikombe vya Mungu pombe. Fungu la 5, saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo
Angalia, angalia, Mungu hawezi chelewa. Saa hiyo hiyo.
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Angalia, saa ile wanakunywa pombe wakiwa wameshika kikombe cha Mungu, wanakunywa pombe na vikombe vya Mungu. Waliona kiganja cha mkono kwa ukuta. Yaani Mungu alishuka kwa mkono kiganja. Mungu alishusha kiganja akaanza kuandika mbele yao kwa ukuta. Soma.
vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi ya mfalme,
Ndio hizo. Waliona vidole vinaandika kwa ukuta.
mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kinara cha ule mkono ulioandika, kitanga cha ule mkono ulioandika.
Akaona kitanga.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Mfalme akaona kuna kitu kinaandika mbele yao. Kalamu haikuendelea tena. Kalamu iliishia hapo. Uso wa mfalme ukamfadhaika,
fikra zake zikamfadhaisha,
fikira zake mawazo ikamfadhaisha,
viungo vya viuno vyake vikaregea,
viuno vikalegea,
magoti yake yakagongana.
magoti. Unajua viuno vikilegea, hata saa hivi nimesimama ninaanguka. Kiuno cha mkono kikilegea, hii microphone inaanguka. Kiuno kikilegea, hata huku chini ninaanguka chini. Viuno vya mfalme vililegea, akaanguka, alafu
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru walete wachawi
akalia. Sasa hao watu wa Babeli walikuwa ni watu hawaamini, hawajui Mungu wa kweli, wana imani ni wapagani, wanaamini wachawi. Anaita wachawi kama baba yake, wakaitwa wachawi na Wakalidayo na wanajimu.
na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli.
Kumbe waganga na wachawi na wanajimu ndio waliokuwa wanaaminika kama wenye hekima wa Babeli. Kama vile tuliona jana dunia ya leo, kuna watu wengi hata Wakristo wanaamini waganga na wachawi, au ambao wanaandika vibandiko hapa chini, kwa pia kuna ingine iko hapo chini, ukienda hapa utaikuta ingine inasema mganga sijui kutoka wapi, ati anatibu sijui upendo, sijui anatibu majini, sijui anatibu sijui upate kazi, sijui promotion, sijui biashara, badawa. Yaani watu wameweka imani kwa waganga na wachawi, imani kwa mashetani badala ya kuweka imani kwa Mungu. Ndivyo ilikuwa na wafalme wa Babeli, walikuwa ni wapagani. Belshaza mpagani, mlevi, anaita wachawi ati ndio wenye hekima. Akawaambiaje?
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayeyasoma maandiko haya
Akawaambia sikieni, yeyote sasa sikieni, yeyote atasoma yale maandiko,
na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
ndio mfalme akwambia, sikieni, yule atasoma haya maandiko na niambie tafsiri yake, nitamfanyia mambo matatu. Moja, nguo ya rangi ya zambarau.
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
Mbili, nitamwekea mkufu wa dhahabu shingoni. Alafu
naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
ya tatu, atakuwa mtu wa tatu. Waganga na wachawi na wenye hekima wa Babeli wameahidiwa vitu vitatu vikubwa. Yule atasoma hayo maandiko na ambie mfalme tafsiri yake. Nguo ya zambarau ilikuwa inavaliwa na wafalme. Tutakuja kuiona hivyo tutakapoendelea huko mbele, falme za chini usikose. Nguo ya zambarau ni nguo ya kifalme. Hata Yesu wakati alipelekwa kwa Herode, baada ya kutolewa kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode. Herode Tena kwa Pilato ili asulubiwe. Sikia, alipopelekwa kwa Herode, Marko ukisoma 15 mtumishi, inasema Herode akitaka kumdunisha, maana Yesu hakuongea na Herode. Herode alimuuliza maswali mengi, lakini Yesu hakumjibu hata moja. Yesu alipelekwa kwa Herode hakuongea. Pilato alimpeleka kwa Herode. Herode maana alitaka kuua Yesu tangu kitambo. Ndio yule alisema Yesu mwambie nataka kuua yeye. Mpaka Yesu akasema enda ambia huyo mbweha niko hapa leo na kesho, na kesho kutwa nitakamilishwa. Na Yesu akatoka mahali huko. Herode alikuwa anataka kuua Yesu tangu Yesu akiwa katoto kakizaliwa Bethlehemu, ndio Yesu akakimbizwa Misri. Baadaye Herode anakandamiza huduma ya Yesu. Herode ilikuwa ni title, wote waliotawala waliitwa Herode, kama vile Pope ni title ama rais ni title. Kwa hivyo ile Herode alipokufa yule alitaka kuwa Yesu akiwa mtoto, mwingine alikuja pia Herode akapewa title Herode, kama vile neno rais, rais, rais ni title. Kwa hivyo maherode walikuwa wanachukia Yesu, na ndio maana Yesu alipopelekwa kwa na Pilato, Yesu hakuongea. Herode anamuuliza maswali, Yesu alinyamaza, hakuna kitu alimjibu, maana alijua alikuwa anamtishia maisha, alikuwa anazuia injili isihubiriwe. Yesu hakushughulika na yeye. Herode alipoona vile Yesu amekataa kumjibu swali, Biblia inasema Marko 15, alimfanya duni, akamdunisha, akamwambia ati wewe ni mfalme wa Wayahudi. Akampeana kwa askari wampige na wamtemee mate, wakamfunika hata uso, wamtese na wampatie vazi la zambarau kuukuu. Kwa nini Yesu avikwe vazi la zambarau kuukuu? Vazi la zambarau lilikuwa ni vazi la kifalme. Tutakuja kuona mengi zaidi hata tutakapoendelea na unabii wa Ufunuo usikose. Kwa hivyo ilikuwa ni vazi la kifalme, lakini sasa anavikwa lile kuukuu, ati kwa vile ni mfalme wa Wayahudi. Jambo la pili, ya kwanza zambarau ni vazi la nini?
La kifalme.
La kifalme.
Naam.
Ya pili aliambiwa atavikwa mkufu wa dhahabu.
Wa dhahabu.
Unajua mkufu wa dhahabu shingoni inamaanishaje?
Naam.
VIP, very important person.
Very important.
Na ndio maana wameahidiwa kuwekwa mkufu wa dhahabu, yaani kumaanisha huyo ni VIP, ni very important person ndiye amevikwa mkufu. Alafu jambo la tatu wakaambiwa yule atasoma maandiko atakuwa mtu wa tatu, maana yake prime minister, waziri mkuu. Waganga na wachawi na wenye hekima wa Babeli waliahidiwa vitu vitatu na wakashindwa kusoma maandiko, hakuna hata moja alipewa hiyo. Soma Danieli 5 mahali huko.
Mfalme, inasema basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko
Nafikiri wameingia waganga na wachawi, hata kama wameahidiwa vitu vitatu vikubwa, hakuna aliyesoma haya maandiko.
wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Waganga na wachawi na wenye hekima wa Babeli wameshindwa. Swali, nani atasaidia? Mstari wa 13.
Inasema ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme.
Wakati wa Danieli alikuwa ni mzee sana, ndipo analetwa mbele ya mfalme Belshaza. Alafu Danieli akamwambiaje fungu la 17?
Inasema ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme,
Ati anaambiwa, wewe Danieli, nisomea maandiko nitakupatia mazawadi. Danieli akamwambia, sikia mfalme, lama.
zawadi zako zishike wewe mwenyewe
Danieli akamwambia, jambo la kwanza, mimi hizo zawadi zako sitaki.
na thawabu zako mpe mtu mwingine,
Patia mwingine hizo vitu sitaki.
walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake.
Lakini nitakusomea ya maandiko na nikujulisha tafsiri yake. Danieli hakuwa na tamaa ya mali. Wahubiri wasio na tamaa ya mali. Dunia ya leo imeharibiwa, Ukristo wa leo umeharibiwa na wahubiri wenye tamaa. Na ndio maana watu wengi wamekataa Injili, watu wengi wamekataa wokovu kwa sababu ya wahubiri wenye tamaa ambao wanahubiri kwenye maredio, kwenye matelevisheni, kwenye mikutano ya Injili, wanahubiri kidogo, wanasema toa pesa, toa sadaka. Ndio maana hapa kwa hizi zile siku tutakaa hapa, hakuna siku tutaitisha sadaka hata siku moja, hakuna siku tutaitisha hata shilingi moja, maana sisi tumeambiwa tuhubiri bure na Yesu ametupa injili bure, tuhubiri bure. Hakuna shilingi hata moja utaitishwa kwenye mkutano huu. Sadaka hatuitishi kwa mikutano, sadaka tunatoa kanisani siku ya ibada.
Hatutoi kwa mkutano. Hapa ni injili na tunahubiri bure. Mathayo 10 fungu la 5 ama fungu la 7 na 8. Sikia, leo wahubiri wamejaa tamaa. Leo mhubiri anahubiri kidogo, wanasema saidia, toa ndugu, toa dada, saidia, saidia, saidia pasta, saidia, saidia, sijui vyombo vimechomeka, sijui saidia tulipe stima. Hapa hata vitu ifanyike nini, hakuna pesa utaitishwa hata shilingi. Kazi yako ni uje usikie injili ya Mungu bure, maana huu ujumbe Danieli mwenyewe hakuitisha hata chochote. Alikuwa amejua Mungu ni mweza yote. Wahubiri wa Mungu hawana tamaa, wanapeana injili bure na ni agizo la Yesu. Mathayo 10 fungu la 7 na 8.
Na katika kuenenda kwenyu
Yesu alituambia mkienda kama vile tuko hapa kwetu Kibera, hapa Biashara Street.
mhubirini mkisema,
Yesu anasema mkihubiri kama vile tunahubiri, tuseme hivi,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
tuambie watu wenzetu tunaoishi nao Kibera, ufalme wa Mungu umekaribia. Sikia ndugu zangu, dada zangu, na tukiwa tunahubiri, wagonjwa watapona kwa jina la Yesu.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
Hata ukufa, unaona ukifa hapa saa hii utafufuka. Yaani wewe kuja hapa kwa mkutano kusikiza alafu anguke ufe, utafufuka saa hii. Yana nafasi watoto. Ati nini mtumishi?
fufueni wafu,
Yaani inamaanisha tunaondokea gari polepole tu. Lakini Mungu ni mwema. Haleluya. Yaani Yesu alisema tukahubiri, tuponye wagonjwa, hata tufufue wafu. Na ngoja, na ndio nilikuwa nasema hata ufia hapa saa hii.
takaseni
Unaona saa hii ukikufia hapa, ati umekuja kusikiza injili ufe saa hii, haki nakwambia utafufuka. Yaani nakuhakikishia 100 kwa 100 hapa, kama ulikuja kusikia injili na kwa roho na ukweli uko hapa, alafu kufia hapa, utafufuka hapa. Hapa saa hii utaanguka ufe, saa hii tutaomba hapa, unafufuka hii uende nyumbani. Hivyo kama una mtu anataka kufa nyumbani, leta yeye asikizane injili hapa. Akikufia hapa atafufuka hapa. Hapa Yesu alisema fufueni wafu. Soma tena, endelea.
takaseni wenye ukoma.
Takaseni wenye ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Kipindi hicho ulikuwa unatengwa na watu wenu, unakaa msituni, unafungiwa kengele, unaenda ukipiga ukikanyaga, ukisema mchafu mchafu ama najisi najisi, watu wanatoroka. Si Biblia inasema ukoma wa leo ni magonjwa mbaya kama saratani, kansa, kama mapresha, matiuma, matb, maukimwi, arthritis, mpox, magonjwa yanayosumbua watu. Takasa wenye ukoma. Wacha nikwambie, amini Yesu leo na Injili. Hata kama umekuwa na ugonjwa wa saratani, hata kama umekuwa na ugonjwa wa ukimwi, hata kama umekuwa ugonjwa gani, amini Yesu na hii Injili. Tutakushauri vile utakavyofanya, na nakuhakikishia 100 kwa 100 utapona. Hata ukimwi unapona. Amini Injili na uko na ukimwi na uone kama utapona, utapona na utatoa ushuhuda. Nilikuwa na ubera mahali kwingine huko sehemu za mashariki kule. Nilikuwa na, unajua tunaponya pia kwa njia gani? Maana tunakuwa na kipindi cha afya na tunakuwa na daktari ambaye anashughulikia, anaelezea watu madawa simple remedy, madawa yana urahisi ya kutumia na ulaji, kama makaa, kama kitunguu saumu, kama tangawizi, kama vitu kama hizi simple remedy. Vile unaweza tumia hata maji, makaa na nini. Alifanya maajabu huko, tulikuwa mahali huko tukahubiri, watu wakaja na tukaambia watu hata kama una ukimwi utapona, na daktari yako hapa. Watu wakaona kama mchezo. Wale waliamini wakaenda kuona daktari, wakamwambia daktari, unajua mimi nakuwa na ukimwi, mimi natumia pia vidonge. Daktari akamwambia hiyo tu, umeamini injili imehubiri? Ndio. Basi fanya hivi, tumia hii, tumia hii, tumia hii, tumia hii. Yaani unaambiwa utumie vitu very simple. Watu walipona, wakapona, wakapona. Mimi nawaambia ukweli. Na huyo daktari tutamleta hapa tu. Atakuja hapa Soweto siku moja na atawasaidia. Hiyo ndio maana Yesu anasema ujumbe wa afya unaendeshana na ujumbe tunahubiri wa malaika watatu.
Ujumbe wa afya. Na ndio maana kipindi cha afya ni cha maana. Wewe ukijitoa utashauriwa kile utakula, hautakohoa, hautasikia hata homa, hata miguu inakusumbua, makansa, vile kansa itapona na utashangaa. Ndio Yesu anasema takaseni wenye ukoma. Maliza.
Toeni pepo.
Totoe pepo, majini na mapepo yote yaliyo kwa watu yanatolewa. Hakuna mtu anaweza kuja hapa ukiwa na mapepo. Ndugu yangu kae. Nilikuwa nahubiri hapa juzi magorofani, alafu mama moja akajitoa akaniambia, unajua mimi nimetoka kwetu Luhya. Unajua mimi huko nimetoka kwa sababu huko majini imenifukuza huko, watu wako na mapepo, nimefukuzwa kutoka huko Luhya na nimekuja Kibera. Pia nimehamia Kibera, majini imenifuata hapa, mimi silali, nasumbuliwa na mapepo. Nikamuuliza da mama, tulikuwa tu hapa na hawa watumishi hapa hapa magorofani. Nikamuuliza, wewe mama, unaamini Yesu? Ndio. Unakubali injili bila umesikia imehubiriwa? Ndio. Nikamwambia basi twende tukaombe kwako. Tukaenda na wazee na watumishi. Tukaenda kwake mahali alikuwa amekodi pale, amepanga pale. Tukaomba. Kuomba. Tukamwambia kesho wewe endelea kuja mkutano. Alipokuja tukamuuliza, ilikuwaje ulilala? Na hiyo mapepo ilienda ikatokomea kabisa. Mkisii mwingine naye anapeleka gari hapa matatu ingine. Akaja akatwambia pastor, alisikia tukihubiri vile hapa magorofani. Akasema pastor, kwa kweli mimi na mapepo inanisumbua, mavitu inanisumbua kwa nyumba silali. Ninaweza? Nikamwambia kwanza amini Yesu. Ya pili amini injili inahubiriwa. Unakubali? Nimekubali. Sawa. Twende. Tukaenda kwake pia tukaomba na wazee na watumishi hawa. Mapepo ikaisha kabisa na wote tukaenda tukapeleka kwa maji wakabatizwa. Na sasa ni washiriki. Wacha nikwambie mpendwa, huu ndio ukweli wa mambo. Toeni mapepo. Hakuna pepo itasimama hapa. Mapepo itasimama kwingine, lakini si kwenye mkutano huu unaotangaza upendo wa Yesu kama huu. Injili ya milele inapohubiriwa, ujumbe ambao ni nadra sana kusikika duniani, hakuna mtu. Nilikuwa nahubiri mahali ingine hapa Mwanza, hapa Mwanza Tanzania. Nilipokuwa Mwanza mahali inaitwa Ngundukwimba, shule moja ikapagawa na mapepo yote. Mapepo yamejaa sana Tanzania hapa. Shule nzima ikapagawa na mapepo. Watu wa dini zingine wakaenda kuomba, hata Waislamu. Mapepo ikawapiga ikawavunja vunja. Watu wa idara ya ilikuwa ni mahali inaitwa Ngundukwimba hapo Mwanza, Ngundukwimba mji mkubwa tu pale. Wakasema hii shule, wizara ya elimu ikasema hii shule isipodhibitiwa tutafunga hii shule. Maana watoto wote wamepagawa na mapepo. Wachungaji wameomba, pepo ziliwapiga. Mashehe Waislamu wakaomba, mapepo ikawapiga. Wakabakisha, wakasema wacha tujaribu hao watu wanahubiri hawa ndio twende tuwaone. Mimi ndio nilikuwa mgeni tu kutoka Kenya, na tulikuwa tunahubiri hapo mji unaitwa Ngundukwimba. Tulikuwa na mchungaji hapo alikuwa anaitwa Kabinza, na mwinjilisti mmoja alikuwa anaitwa Kajigiri. Tulikuwa hapo, lakini mgeni ni mimi, nilikuwa nimetoka Kenya. Sasa tukiwa pale wakasema wacha twende kwa mchungaji, ako na wageni wana mahubiri makubwa hapa Ngundu, twende wasaidie kuomba kama mapepo yanaweza dhibitiwa ili shule isifungwe. Tulipokuwa tumekaa kitu saa 4 saa 5, na kuambia iliyo kweli, sikia, mara tukaona magari ya Wizara ya Elimu ya Ngundukwimba ya serikali ya Tanzania yanakuja mpaka mahali tulikuwa tunakaa kwa nyumba ya mchungaji, yakapakiwa pale. Tukaona watu wanatoka wakubwa, wakaja pale wakaita mchungaji, alikuwa anaitwa Kabinza. Wakamwambia Kabinza, je, jamani tunataka kuongea nawe tusaidie. Ni nini? Wakasema jamani, shule yote imepagawa na mapepo. Wachungaji wameomba, mapepo imewachapa. Waislamu wameomba, mashehe, mapepo imewachapa. Nyinyi pekee ndio bado hamjaomba. Njooni kama mtaweza kudhibiti hii hali, kocha muweze. Haya, na wakatuambia hatuwaachi, muvae nguo twende. Tukasema basi kabisa, akaniambia sikia, wewe ndiye mgeni wetu kutoka Kenya, wewe ndiye unaenda kuongoza hiyo huduma. Nikamwambia hiyo pastor, hiyo ni kahisi, twende tu kwa imani. Tukaenda tukaajia gari za Wizara ya Elimu, tukapelekwa pale shule na kuambia ile maombi tukaomba. Mapepo yote kwa kufumba na kufumbua shule nzima. Tulibatiza hiyo mkutano wa injili mpaka maaskari. Maaskari walikuwa wanaacha bunduki wanakuja siku ya mwisho. Tulibatiza watu kama mchango wa bahari. Yesu alisema mapepo, hakuna pepo itasimama hapa. Labda wewe ukaribishe shetani, labda wewe ukatae kuamini Yesu, labda wewe ukatae kuamini Injili, hakuna pepo itasimama. Mimi nilikuwa naishi hapa Lindi hapa Lindi. Wakazi wengi mnanifahamu hapa. Mimi nimeishi Lindi hapa sana. Nilipokuwa Lindi pale, Hapo karibu na msikiti wa Lindi. Hapo nilikuwa majini inapita juu. Maji, vitu inapita juu ya mabati. Ninasikia vitu inapita kwa mabati koko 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 koko. Hiyo ni majini na mapepo. Na zinapita kwa watu hata hapa. Hiyo ni majini mapepo. Na ni Wakristo wanasumbuliwa na mapepo. Sasa bila shangaa, ni Yesu gani tunaamini na tunasumbuliwa na mapepo? Yesu gani huyu? Nikasikia hiyo vitu koko koko inakanyanga kwa mabati. Nikasema ni nini? Nikaambiwa hii ni majini. Nikasema mimi siwezi ishi na majini. Majini mapepo. Nikasema ngoja ningoje siku ile inakuja. Ngoja nikwambie vile utafanya. Nimesaidia watu wengi hapa Kibera. Sikia. Nikasikia ilikuwa inatokea huko inakanyaga mabati, unasikia kama mtu mkubwa, kama bati linatoboka. Koko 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 linakuja likanyanga usiku wa manane, inakanyanga. Mimi nikasema ngoja tu, nasubiri ikanyange bati la kwangu, upaa wa kwangu. Ndio nitajua alijui. Why? Nilikuwa naishi hapo kwa kando ya msikiti huu wa Lindi hapo. Nikakanyanga nasikia vile inakuja. Kila siku ilikuwa inafanya hivyo. Sasa ilipokaribia hapo nikakemea kwa sauti. Tena hapo ukemei polepole, unakemea kwa sauti na ujue ni wakati watu wote wamelala, hakuna sauti inasikika. Kwa hivyo ukiongea watu wote wa ploti watasikia wewe. Kwa hivyo kama ni mwoga hautakemea. Na ndio Yesu alisema waoga waende mbinguni. Nikasema hapa, shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Pepo! Hey! Yaani hiyo kitu ilitoweka mpaka nikahama huko. Ilitoweka mpaka nilipohama. Mpaka wakati wakaniambia, pastor umetusaidia. Hii mavitu ilikuwa inatusumbua hapa, umetusaidia. Haikukanyaga mabati tena hapo Lindi, haikukanyaga tena. Leo watu wanakanyagiwa na mapepo huko. Na ni Wakristo, wanasikia mavitu inatembea chini ya mabati usiku. Wanakuwa na woga. Ni Yesu gani? Toeni mapepo. Maliza.
Toeni pepo, mmepata bure,
Toeni pepo. Mmepata bure.
toeni bure.
Toeni bure. Kwa hivyo injili tumepewa bure, tutoe bure. Na ndio maana hakuna fedha itaitishwa hapa. Pesa tunatoa kanisani, zaka na sadaka kanisani, sio kwa crusade. Kwa crusade ni injili tuhubiri bure, Yesu amesema. Danieli 5:17. Danieli akaambia mfalme, nitakusomea maandiko na sitaki zawadi yoyote. Hakuna kitu mimi nahitaji. Sitaki chochote, sitaki chochote. Bure bayana kabisa. Yesu anataka wainjili, wahubiri watakaotegemea Yesu na nguvu za Yesu. Wapelekee watu injili bure, sio fedha. Watu leo tunahubiriwa kidogo hapa, rukia Yesu, rukia, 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 chezea Yesu dumburu, dumburu, dumburu. Alafu nasikia toa kitu kinasaidia, changa changa. Ai, watu wanasema tena pesa. Yaani huyu mama ama huyu mzee amekuja asikie injili ya Yesu afarijike. Maana labda amefiwa, nimepitia hapa nimeona wengine wamefiwa pale poleni, wengine wamefiwa, wengine hawana chakula, wengine hawana cha kulipa kodi, wengine familia zao zimesambaratika, wengine biashara zimeharibika. Wanakuja kwa injili ya Yesu wapate faraja, wapate maneno ya matumaini, wakutane na Yesu awafariji. Lakini wanapokuja kwa mikutano, badala wafarijiwe na injili bure, wanaambiwa toa ubarikiwe. Wanatwikwa mizigo ya fedha. Wahubiri wanataka kujitajirisha, na ndio maana injili hizo hazibarikiwi. Biblia inasema nimewapa bure, mtoe bure. Injili ni bure. Injili ni bure. Hata Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kuomba, wakakuta mtu anaomba sadaka, walimwambia sikia wewe, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tuko nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Na akatoka akaenda. Walimpatia Yesu. Ukipata Yesu una kila kitu. Badala ya ubiri wapee watu Yesu, wanataka mali ya watu. Ai, mtume. Fungu la 25.
Fungu la 25.
Danieli, soma maandiko. Angalia sasa. Maandiko Mungu alikuwa ameandika ni haya. Soma.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Danieli anaanza kusoma. Angalia hapa. Maandiko alikuwa ameandikwa ni haya, soma.
Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mene, angalia Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Angalia. Kwa hivyo yale maandiko yaliandikwa Ni lugha sio ya Kizungu, si Kiswahili, sio lugha ya Kibabeli yani Kikalodayo, sio lugha ya duniani, ni ya mbinguni. Watumishi wa Mungu wanapewa kipawa cha kuelewa siri za mbinguni. Kama vile utasikia siri za ajabu kwenye mikutano, isikose. Angalia na utashangaa, na utaona vile utabarikiwa, na utaona vile utafarijika. Yaani utapata nguvu hujawahi pata, utapata ufunuo hujawahi pata, utajiandaa na utakuwa na amani na Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Mene mene, tekeli na Peresi.
Tekeli na Peresi.
Tafsiri ya maneno hayo ni nini?
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Sikia. Mene. Jambo la kwanza, Danieli akaambia mfalme, neno mene inamaanisha Mungu ameuhesabu ufalme wako na ameukomesha. Serikali ya Babeli, serikali ya kwanza kutawala dunia, ilikomeshwa na Mungu mwenyewe. Kichwa cha dhahabu kilimalizwa na Mungu mwenyewe. Ameambiwa mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Teremka.
Tekeli,
Akaambiwa neno tekeli umeandikiwa na Mungu linamaanisha hivi:
umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka.
wewe umepima kwa mizani na umeonekana umepunguka. Kwa nini? Unachukuaje vikombe vya Mungu vitakatifu unaweka pombe? Yaani wewe kijana wa Belshaza, unachukuaje vikombe vya Mungu vya kanisa unanywea pombe? Hauna adabu. Maliza. Peresi.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Akaambiwa sikia, Babeli imemalizwa na ikakomeshwa na ikagawanywa, ikapeanwa kwa Wamedi na Wajemi, Medes and Persians. Mstari wa 30, usiku huo.
Usiku huo huo
Sasa sikia, usiku huo walikuwa na karamu. Ngoja. Usiku huo alichukua vikombe vya Mungu vya kanisa. Usiku aliandikwa hayo maneno. Usiku huo alisomewa na Danieli. Usiku huo huo
Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa,
huyo mfalme akauawa.
na Dario Mmedi akaupokea ufalme, na umri wake ulikuwa kama na miaka 62.
Serikali ya pili ikaja kutawala dunia. Ndio hiyo kifua na mikono ya fedha, Wamedi na Wajemi, ikatawala dunia kuanzia mwaka wa 538 BC mpaka mwaka wa 331 BC. Dunia yote ilikuwa chini ya Medo-Persia. Babylon ikamalizwa. From 538 BC mpaka 331 BC, kifua na mikono ya fedha ikaja kutawala dunia, Medes na Persians, Wamedi na Wajemi. Hili nitumia lugha ya leo, usije ukashangaa ukaona kama hii lugha ni nzito. Wa Babeli ni nani? Babeli inaitwa Iraq. Serikali ya Iraki ndio walijulikana kama Babylon. Iraki ndio Babeli. Serikali ya pili Medo-Persia, Wamedi na Wajemi, ni serikali gani lugha ya leo? Ni Russia, kabila moja ya Russia pamoja na serikali ya Iran. Irani na kabila moja ya Russia. Hii Russia unaona na Iran, kabila moja ya Russia waliungana na serikali ya Iran wakaondoa Iraq. Iraq ndio Babylon. Sasa ninatumia lugha ya leo. Hiyo ndio maana. Kwa hivyo usifikiri tunaongea mambo mazito. Kwa hivyo Medo-Persia, Wamedi na Wajemi waliokuja kutawala dunia, serikali ya pili ilikuwa ni serikali ya wa Iran pamoja na kabila moja ya Russia. Wakaungana, ndio wanaitwa Medo-Persia, Wamedi Wajemi. Ndio maana ya mikono miwili. Mikono miwili ni nini? Ni nguvu mbili zilishirikiana, Medes na Persians, Wamedi na Wajemi wakaungana. Iran na kabila ya Russia wakaungana, wakaondoa kichwa cha dhahabu, wakaondoa Babylon, wakaondoa Iraq. Swali mtumishi, Wamedi na Wajemi walileta nini duniani? Danieli 6 fungu la 6 mpaka 8. Fungua masikio mawili sasa. Hiyo ndio itakusaidia uelewe maajabu. Sio historia tu, utaelewa kindani. Kwa hii serikali ya pili ilileta nini? Sikia.
Danieli hiyo 6 sasa, fungu la 6 mpaka 8.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Walienda kwa mfalme Dario. Tumeambiwa Dario ndiye alitawala hii serikali. Mawaziri wakaenda kwake, wakamwambia nini?
wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mawaliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme
Waliweka sheria, walipitisha sheria. Sheria gani?
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Hebu sikia, wakamwambia tumekubaliana na uweke sahihi, hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Watu wote watakuwa naabudu wewe, na yule atakataa kukuabudu wewe atupwe katika tundu la simba. Soma.
Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Sikia, akaamua piga marufuku, utie sahihi, maandiko yasibadilike kama ilivyo sheria Wamedi na Wajemi isiyobadilika. Kwa hivyo Wamedi na Wajemi, serikali ya pili kutawala dunia, walileta sheria isiyobadilika ya kuabudu binadamu. Danieli akakataa. Mstari wa 10. Danieli akasema siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi hata mbele ya mtu nipigia mtu magoti namna hii. Yaani hiyo serikali ipitisha sheria ya kuabudu mtu. Danieli akasema liwe liwalo, siwezi abudu binadamu. Soma.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Danieli alipojua kuna sheria imepitishwa,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
akaingia kwake. Wale wako karibu na magari tokeni ndio. Ehe.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Biblia inasema Danieli akapiga magoti kwake nyumbani mara tatu kwa amekataa kuabudu mwanadamu, amekataa kwenda kupigia binadamu magoti, akasali
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake
na kushukuru mbele za Mungu wake.
kama alivyokuwa akifanya wakati wa tokea hapo.
Na Danieli alikuwa na mazoea ya kupiga magoti mara tatu kwa siku kwake nyumbani akishukuru Mungu. Akasema mimi siwezi enda kupiga magoti mbele ya watu. Siwezi pigia mfalme Dario magoti, siwezi abudu binadamu. Amekataa. Ikawa namna gani? Mstari wa 19. Sikia.
Inasema asubuhi mfalme akaondoka.
Sikia. Hapana. 19, mtumishi ona vizuri maneno.
19, 19, 16 kwanza
19. 16 kwanza. 16 ndio uende 19.
ndipo inasema, basi mfalme akatoa amri,
16. Kwa vile Danieli amekataa kupigia binadamu magoti, amekataa kwenda kuabudu mfalme Dario. Biblia inasema mfalme akatoa sheria.
nao wakamleta Danieli,
Akasema leteni hiyo Danieli muweke kwa tundu la simba. Sikia.
wakamtupa katika tundu la simba.
Oh, ufalme wa Wamedi Wajemi walileta tabia ya kuabudu binadamu. Angalia hapo kwa kitambaa. Chungulia hapo mbele. Angalia hapo. Angalia hapo vizuri. Angalia hapo vizuri. Angalia. Angalia. Angalia hapo vizuri. Kondoa macho yako barabara. Tabia hiyo ilikuwa ni tabia ya Medo-Persia, kuabudu mtu, kwenda kupiga magoti mbele ya binadamu namna hiyo. Angalia hizi picha ziko kwa wazungu. Naona hizi picha ni za wazungu hizi. Sijui kama hii tabia imefika Afrika, lakini niliona ziko kwa wazungu. Nikaweka hapo kwa mtandao ili uelewe vizuri kile kinachofundishwa. Tabia ya Wamedi na Wajemi ilikuwa ya kwenda mbele ya mtu na unapigia binadamu magoti. Danieli alikataa hii tabia ya kwenda kupiga magoti mbele ya binadamu, alikataa, akakataa, akatupwa ndani ya tundu la simba. Kwa hivyo serikali ya Medo-Persia walivunja sheria ya kwanza, inasema katika amri 10 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani kupiga magoti mbele ya binadamu, huyo binadamu anakuwa Mungu wako, Mungu wako. Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Danieli ametupwa kwa tundu la simba jioni, na mdomo wa tundu umefunikwa na jiwe kubwa ili Danieli asitoke. Ndani simba wamejaa, tena simba wako njaa, tena ni wengi. Ametupwa huko katika hii serikali ya pili ya Wamedi na Wajemi. Kwa nini? Maana amekataa kuabudu binadamu. Swali, atakuliwa? Ataangamia? Wacha tusikie.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Alitupwa jioni, alilala na simba usiku wote. Asubuhi mfalme akaenda kwa tundu asubuhi mapema.
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Alafu
Naye alipokuwa akikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
alipokaribia hilo tundu, alikuwa anapenda Danieli kule, hakuwa anajua wakuu walikuwa hataki Danieli, maana alikuwa sio wa hiyo serikali, alikuwa ni Muisraeli, alikuwa amechukua mateka na alikuwa ameinuliwa akawa mkubwa. Sasa walitaka kumwangamiza. Mfalme alielewa hayo mambo baadaye, alipoona Danieli ameletwa ili atupwe, akawa ana huzuni sana. Anaenda kuona kama Danieli alikufa. Asubuhi akaenda akalia kwa sauti ya huzuni, akasema,
Akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai,
akauliza Danieli hivi, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je,
je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
huyu Mungu wako unayetumikia amekuokoa na wa simba?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli, hebu sikia ndugu zangu na zangu, Danieli anaongea akiwa ndani ya tundu la simba, anaongea huko, akamwambiaje?
Mfalme uishi milele.
Mfalme uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa sababu mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno.
Mambo mawili. Danieli anaambia mfalme, Mungu wangu alituma malaika wake akafunga makanywa ya simba, maana mbele zake Mungu sijakosea yeye, na wewe mbele zako mfalme sijakukosea. Mambo mawili. Shika Kiswahili hicho sasa. Inamaanisha hivi, mtu akipiga magoti mbele ya binadamu namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, ukipiga magoti namna hiyo mbele ya binadamu, wewe na mimi tumetenda dhambi mbili, dhambi mbili, makosa mawili. Moja, tumekosea Mungu. Maana Kutoka 20 fungu la 3, amri ya kwanza katika amri 10,
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
hakuna mtu anafaa kupiga magoti mbele ya binadamu. Hakuna. Usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Danieli alijua akipiga magoti mbele ya mfalme Dario, Dario amekuwa Mungu wake, amekuwa Mungu wake. Ndivyo ilivyo hata jioni ya leo, mtu yeyote anaenda kanisani na anapiga magoti namna hii mbele ya mtu, mbele ya kiongozi wa kanisa. Ukipiga magoti mbele ya kiongozi wa kanisa, huyo kiongozi amekuwa ndiye Mungu wako. Maana hiyo heshima ya kupiga magoti inastahili Mungu peke yake. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Danieli alikuwa na hiyo amri, na ndiye alikataa kuabudu Dario katika ufalme wa Meda Wajemi, akatupwa kwa tundu la simba, Mungu akamuokoa. Ni tabia ya kupiga magoti mbele ya binadamu. Moja ni kukosea Mungu, ya pili ni kufanya hiyo binadamu awe Mungu wako. Kwa hivyo Danieli anaambia mfalme, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, maana mbele za Mungu sijakosa. Kwa hivyo ukikataa kupigia binadamu magoti haujakosea Mungu, lakini ukipiga magoti mbele ya binadamu umekosea Mungu. Jambo la pili, anaambia mfalme, na mbele yako ewe mfalme sijakosa neno. Maana yake ni nini? Kwa kutopigia binadamu magoti hajakosea. Kwa lugha nyingine, mtu akipiga magoti mbele ya binadamu amekosea.
Watu wote wanaenda makanisani na kupiga magoti namna hii mbele ya viongozi wa kanisa, wana dhambi mbili. Moja, wamevunja amri ya Mungu, binadamu anachukua nafasi ya Mungu na umekubaliana yeye, huyo amekuwa ndiye Mungu wako. Ndio maana Danieli alikataa kuabudu Dario, akatupwa kwa tundu la simba, Mungu akamuokoa. Wale walikuwa wanaabudu binadamu. Danieli hiyo cha 6 fungu la 20, mfalme alisema wao waliokuwa na vizia Danieli waletwe na wake zao na watoto wao, wakubwa wao na mawaziri na manaibu na maliwali, wote wakatupwa kwa tundu la simba wakafa. Soma usikie. Na hivyo ndivyo itakuwa kwa mtu yote anaabudu binadamu, hasipobadilika anakuja kuchomwa moto aangamie milele. Soma Biblia.
Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu walio,
Rudi hapo nyuma kwanza, mahali wanatoa Danieli
inasema 20.
20.
Naye alipoikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli alipomwambia mfalme, mfalme uishi milele, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zako mimi nalionekana kuwa, kwa kuwa mbele zake mimi,
Kwa nini? Kwa nini? Sio mbele zako. Mungu wangu ametuma malaika zake, malaika wake, ameyafumba makao ya simba. Maana, anzia hapo, kwa maana
kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia,
mbele zake Mungu nalionekana sina hatia. Kwa hivyo nikipiga magoti mbele ya binadamu niko na hatia mbele za Mungu. Nisipopiga sina hatia. Endelea.
Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno.
Danieli tena anaambia mfalme hivi, mbele zako mfalme sijakukosea. Kwa hivyo ukipiga magoti namna hii kanisani mbele ya kiongozi wa kanisa umekosea. Umekosea huyo mtu, umemkubali yeye ni Mungu, maana amejifanya Mungu. Una hatia. Makosa mawili kupiga magoti mbele ya binadamu, kukosea Mungu na kukosea huyo mtu, maana amejifanya Mungu na umekubaliana na yeye ya kwamba yeye ni Mungu. Mfalme akasemaje? Akafanyaje?
Basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme aliposikia Danieli usiku kucha hajakuliwa na simba akafurahi sana.
akaamuru wamtoe Danieli
Akasema Danieli atolewe sasa.
katika lile tundu.
Na Danieli akatolewa kwa tundu.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake.
Alafu
Mfalme akaamuru,
sasa sikia hapo, mfalme akaamuru
nao wakaletwa wale watu waliomstaki Danieli,
mawaziri, maliwali na manaibu wao wakuu wa Babeli waliokuwa wataki Danieli awe kiongozi wao wakaletwa,
wakatupwa katika tundu la simba,
wakatupwa ndani ya tundu la simba mahali Danieli ametolewa,
wao na watoto wao na wake zao,
wao na wake zao. Mfalme hata hakusema wanaume pekee wape, alisema sitaki wanaume peke yao, wao waletwe hapa na wake zao mlete nao hapa na watoto wao mlete. Wao mawaziri na wake zao na watoto wao. Soma.
Na wale simba wakawashinda,
Walipotupwa wale simba waliwashinda.
wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Biblia inasema hawakufika chini, walilaluliwa huko juu. Simba waliwanyakulia huko, wao na wake zao na watoto wao. Ni katika ufalme huu wa Meda Wajemi hayo mambo yalitendeka. Walikuwa na tabia ya kuabudu binadamu. Biblia inakataa hata leo usipige magoti mbele ya binadamu kanisani namna hii. Hii ni tabia wa Meda Wajemi, hii ni kuvunja sheria ya Mungu ya kwanza, hiyo tabia hiyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 25 26. Petro akaenda kwa mtu mmoja wa mataifa aliitwa Kornelio. Kornelio akaenda akalaki Petro na akapigia Petro magoti. Petro akakataa, akamwambia simama, mimi ni binadamu. Hakuna binadamu anafaa kwenda kupigia binadamu wenzako magoti hivi. Hakuna, wacha hiyo. Hii ni tabia ya kipagani ya Wameda Wajemi.
Tabia ya kupiga magoti mbele ya binadamu ni kuvunja amri ya Mungu ya kwanza. Soma.
Petro alipokuwa akiingia,
Petro alipokuwa anaingia,
Kornelio akatoka amlaki.
Kornelio alikuwa mtu wa mataifa na alikuwa anatafuta njia za Mungu za ukweli, na Mungu akamwambia tumana huko Yafa kwa mtu anaitwa Petro, enda umuite aje hapa akuelezee njia zangu kwa njia ya haki. Unajua hiyo ni fundisho ingine hatari sana. Hebu shika hiye uende usome kuanzia fungu la kwanza nyumbani, hiyo Matendo 10. Yaani Kornelio alikuwa mtu mwenye yake, lakini wa mataifa, sio Myahudi, lakini alikuwa anatenda haki na ile nuru aliyokuwa nayo. Sasa Mungu akaona huyu mtu anamtafuta sana, kama vile Mungu ameona hapa kwetu Kibera, huyu ndugu na huyu dada anahitaji yeye na anahitaji Mungu ambariki, na Mungu anataka kumuinua katika level nyingine. Lakini kwanza kabla huyo mtu ainuliwe, ndio Mungu akatumana Injili. Kipimo kiletwe kabla Mungu akubariki, kipimo cha Injili ya kweli ya Mungu iletwe, uonekane vile utaipokea. Kornelio akaambiwa unataka tumana huko Yafa, tumana huko Yafa kwa mtu ambaye anaitwa Petro aje akwambie njia zangu za haki. Hiyo sasa inanileta kwa pointi nyingine. Kumbe hata kama tunaenda makanisani, kumbe hata kama tumeokoka, inalazimu Mungu anatumana watu, hata kama walikuwa namuomba kama Kornelio, walikuwa wanatoa sadaka zao zinakubalika kama Kornelio, lazima waelezewe njia ya haki na watumishi wa Mungu wanaozielewa kwa ufasaha, na wakikataa nafasi yao imepita. Petro alipoenda kuingia kwa Kornelio, rudia sasa 25.
Inasema Petro alipokuwa akiingia,
Petro anaingia kwa Kornelio sasa.
Kornelio akatoka amlaki,
Kornelio anajua huyu mtu nimeambiwa na Mungu ndiye atanifundisha njia za Mungu za haki, nimtumanie. Petro anaingia kwa boma la Kornelio. Kornelio anatoka kumlaki.
akamwangukia miguu akamsujudia.
Kornelio anaanguka miguuni pa Petro, anasujudia Petro.
Lakini Petro akamuinua
Hebu shika hapo. Petro hakukubali hiyo heshima. Petro hakukubali hiyo, alijua hiyo heshima ni ya Mungu peke yake. Akamuinua, akamwambiaje?
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu,
Akamwambia hivi, simama Kornelio, mimi ni binadamu. Inamaanisha hakuna binadamu anafaa kupigia mwingine magoti. Ufunuo 19:10. Gabriel alipofunulia Yohana unabii wa kitabu cha Ufunuo na mambo ya namba 66 na Yerusalemu mpya, kama vile tutajifunza na tutaona hapa, usikose. Ndiye Gabrieli anayesimama mbele za Bwana. Malaika Gabrieli ndiye alichukua nafasi ya Lucifer. Lucifer ndiye alikuwa ndiye aliasi akaitwa Ibilisi na Shetani. Gabrieli ndiye alichukua nafasi ya Lucifer mbinguni. Lucifer ndiye aliasi anaitwa Shetani na Ibilisi. Alikuwa zamani anaitwa malaika Lucifer, kiumbe kikamilifu kilikuwa kinasimama mbele za Bwana. Kilipoasi, nafasi hiyo ilichukuliwa na malaika mwenye nguvu anaitwa Gabriel. Gabriel yeye ndiye alitumwa na Mungu, na huyo anapotumwa ni malaika mkuu. Anapotumwa ndiye anasimamia malaika wengine. Ukitoka Mungu ambaye ni Baba, Mwana, Roho. Sasa kwa lengo la sehemu ya malaika, Gabriel ndiye mkubwa. Sasa Gabriel ndiye anatumwa kwa Yohana, anaonyeshwa unabii wa mwisho wa dunia mpaka mambo ya namba 666 kama vile tutaona, na mpango wa New World Order na yote tutaona hapa, na kuja kwa Yesu na mapigo saba ya mwisho tutaona yote hapa, na vile Yesu atakuja atupeleke mbinguni tutaona yote, na vile waovu ataangamizwa tutaona yote. Sikia, Gabriel alipokuja kwa Yohana, Yohana akampigia magoti. Soma.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Yohana wa kitabu cha Ufunuo anaanguka mbele ya malaika Gabriel amsujudie.
Akaniambia,
Malaika mwenyewe akamwambia,
angalia, usifanye hivi.
usifanye hivi,
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, mjoli.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Malaika ni watumishi wa Mungu kama vile mimi ni mtumishi wa Mungu hapa, malaika ni watumishi wa Mungu. Akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, usinipigie magoti. Sikia vile alimwambia, maliza.
Msujudie Mungu.
Kuisha maneno. Malaika Gabriel alikataa kupigiwa magoti. Anaambia Yohana, wewe sujudia Mungu. Swali huwa najiuliza hivi, kama malaika anakataa kupigiwa magoti, mbona leo watu tumedanganywa tunaenda kupiga magoti?